Waraka wa Paulo kwa Warumi ni mojawapo ya nyaraka ndefu zaidi na muhimu zaidi kuwahi kuandikwa na mtu ambaye hapo awali alikuwa anatambulika kama Sauli wa Tarso. Alikuwa rabi wa Kiyahudi aliyekuwa mwanachama wa kikundi kinachojulikana kama Mafarisayo, na alikuwa mwenye hisia na nia kali juu ya Torati ya Musa na desturi za Israeli. Na alimwona Yesu na wafuasi wake kama tishio, lakini alikutana na Yesu aliyefufuka kwa njia iliyombadilisha maisha yake. Yesu alimtuma kama mtume, kama mwakilishi wake rasmi katika ulimwengu wa watu wasio Wayahudi wanaoitwa mataifa katika Biblia. Basi alianza kutumia jina lake la Kirumi, Paulo, na alisafiri sehemu mbalimbali katika himaya ya Kirumi ya kale akiwaambia watu kuhusu mfalme Yesu aliyefufuka. Kisha aliwaweka wafuasi wake katika jamii mpya zilizoitwa makanisa. Na mara chache Paulo aliandika nyaraka kwa jamii hizi mpya za Yesu kuwasaidia kukuza imani yao au kujibu maswali yao, na kitabu cha Warumi ni mojawapo ya nyaraka hizo. Aliuandika katika kipindi cha baadaye sana katika huduma yake ya utume. Sasa tunajua kutoka kitabu cha Matendo kwamba kanisa la Rumi lilikuwa limedumu kwa muda na kwamba lilikuwa na wafuasi wa Yesu walio Wayahudi na wasio Wayahudi. Lakini kuna wakati mfalme wa Kirumi Klaudio aliwafukuza Wayahudi wote kutoka Rumi. Kisha takribani miaka 5 baadaye, Wayahudi wote hao wakiwemo Wayahudi waliomfuata Yesu waliruhusiwa kurudi. Na waliporudi walikuta kanisa lililokuwa na mtazamo usio wa Kiyahudi kabisa katika desturi zake na katika uendeshaji wake. Na hali hiyo ilizua uhasama mkubwa kiasi kwamba Paulo alipoanza utume wake, kanisa la Warumi lilikuwa limegawanyika. Washirika walipingana kuhusu namna ya kumfuata Yesu, walibishana kama Wakristo wasio Wayahudi wanapaswa kusherekea Sabato au kula chakula cha kosher au kutahiriwa. Kwa hivyo, Paulo aliandika waraka huu kutekeleza mambo kadhaa. Alitaka kanisa hili lililogawanyika liungane, na ni kwa kusudi la kiutendaji. Yani, alikuwa anatarajia kwamba kanisa la Warumi litaweza kuwa mahali pazuri pa kupanua utume wake kwenda magharibi zaidi hadi Uhispania. Kwa hivyo mazingira haya ndiyo yalimpa Paulo motisha ya kuandika maelezo yake kamili ya Injili, habari njema aliyokuwa akitangaza juu ya maisha ya Yesu, kifo chake na ufufuo wake. Sasa waraka huu umeundwa kuwa na sehemu nne kuu, lakini umeunganishwa kama uchunguzi mmoja mrefu wa Injili. Injili, Paulo anasema, kwanza kabisa inafunua haki ya Mungu. Kisha inajenga jamii ya wanadamu wapya ambao wanatimiza ahadi ya Mungu kwa Israeli. Basi Injili hii ndiyo itakayounganisha kanisa. Katika video hii tutaangazia tu mawazo yaliyo katika sura ya kwanza hadi ya 4. Paulo anaanza kujitambulisha kama mtume aliyeteuliwa na Mungu kueneza Injili juu ya Yesu, jinsi yeye ni Masihi wa Israeli aliyefufuliwa kutoka kwa wafu kama mwana wa Mungu, mfalme wa mataifa. Na Yesu anawaita wanadamu wote kuwa chini ya utawala wake uliojaa upendo. Na Paulo anasema habari hii njema juu ya mfalme Yesu kwanza ni nguvu ya Mungu ya kukomboa watu wanaomwamini, na pili inafunua utakatifu wa Mungu. Sasa neno utakatifu kwa Paulo ni neno la Agano la Kale lenye maana ya kina. Linaelezea sifa za Mungu kwamba daima yeye hutenda haki, yeye hutenda kile kilicho sahihi na chema, lakini pia yeye ni mwaminifu na mwenye haki katika kutimiza ahadi zake. Na Paulo anasema simulizi ya maisha ya Yesu inaonyesha jinsi ambavyo Mungu amefanya mambo hayo mawili. Kwa jinsi gani? Kwanza anasimulia Mwanzo sura ya 3 hadi ya 11 kwa urefu na kwa njia bunifu. Anaonyesha jinsi ulimwengu wote wa watu wasio Wayahudi na mataifa yote yamefungwa katika shimo la dhambi na ubinafsi. Paulo anasema moyo na akili ya mwanadamu vimepotoka. Tumemwacha Mungu na tumekubali ibada ya sanamu inayomaanisha kuweka umuhimu mkubwa katika vitu vilivyoumbwa na kisha kuvitii kikamilifu vitu hivyo ambavyo si Mungu. Hiyo inasababisha upotovu wa utu wetu na tabia za uharibifu. Na kinachosalia ni wanadamu wenye hatia wanaosimama mbele za Mungu mwenye haki na uadilifu. Hali ambayo watu wa Israeli wanaweza kusema, basi ni jambo zuri kwamba Mungu aliwachagua watu wetu miongoni mwa mataifa yote. Alituweka huru kutoka utumwani nchini Misri, alitupatia sheria za Torati kama vile Sabato na kula chakula cha kosher na tohara, na yote haya yanatuonyesha jinsi ya kuishi kama watu watakatifu wa Mungu. Lakini Paulo anasema la hasha. Anakumbuka simulizi ya Torati na ya Agano la Kale ambayo inaonyesha Waisraeli walikuwa wenye dhambi na waabudu sanamu na wenye maadili potofu kama wanadamu wengine wote. Paulo anasema hakika Waisraeli wana hatia zaidi kuliko watu wasio Wayahudi kwa sababu wana Torati. Wanapaswa kuwa na hekima zaidi. Kwa hivyo, Paulo anahitimisha kwamba wanadamu wote, yani watu wasio Wayahudi pamoja na Waisraeli, wamefungwa kabisa na ni wenye hatia mbele za Mungu. Lakini mambo hayaishii hapo. Habari njema kumhusu Yesu ndiyo suluhu ya Mungu. Badala ya kuchukulia wanadamu wote kuwa wenye hatia, Yesu alikuja kama Masihi wa Israeli, kufa kwa niaba ya watu wote kama dhabihu ya dhambi. Kama mwakilishi wetu, Yesu alijitwika athari zote za uchungu, dhambi na mauti ambayo tumesababisha ulimwenguni, na alishinda yote hayo kwa ufufuo wake kutoka kwa wafu. Anafanya maisha yake mapya ya ufufuo yaweze kupatikana kwa wengine. Yesu alifanyika kama sisi ili tuweze kufanyika kuwa kama yeye. Paulo anasema ni kupitia hayo ndiyo Mungu anahesabia haki wale wanaomwamini au wenye imani katika Yesu. Sasa kwa Paulo, kuhesabiwa haki ni neno lingine la Agano la Kale lenye maana ya kina na linahusiana na uadilifu wa Mungu. Kimsingi linamaanisha kuchukuliwa kuwa mwadilifu. Kwa sababu ya kile Yesu alichofanya kwa niaba yetu, tunapewa hadhi mpya mbele za Mungu. Badala ya kutuchukulia kuwa wenye hatia, Mungu anasema mtu yuko katika uhusiano sahihi na yeye na amesamehewa. Kuhesabiwa haki kunamfanya mtu ajiunge na jamii mpya. Mtu anayemwamini Yesu anapewa nafasi miongoni mwa watu wa Mungu wa agano. Kuhesabiwa haki pia kunampa mtu mustakabali mpya ambao unaanzisha safari ya mabadiliko ya maisha kwa msingi wa neema ya Mungu. Basi mambo haya yote kuhusu kuhesabiwa haki ni zawadi ya Mungu kwa wale ambao kupitia imani yao wako ndani ya Kristo. Na hiyo inampelekea Paulo katika sura ya 4 kuchunguza umuhimu mkubwa wa hayo yote katika suala la nani anaweza kuwa sehemu ya jamii ya Mungu ya agano. Anarudi katika simulizi ya maisha ya Abrahamu katika Mwanzo sura ya 15. Kabla ya sheria zozote za Torati kutolewa kwa Israeli, Abrahamu alihesabiwa haki au alichukuliwa kuwa mwadilifu mbele za Mungu. Kwa jinsi gani? Mungu aliahidi kwamba Abrahamu atakuwa baba wa familia kubwa ya makabila mbalimbali ambayo itapokea baraka za Mungu. Lakini yeye na mkewe Sara walikuwa wazee sana, hawakuwa na uwezo wa kupata watoto. Lakini hata hivyo, Abrahamu alikuwa na imani na tumaini thabiti katika ahadi ya Mungu, na kwa hivyo Mungu alimhesabia haki. Kwa hivyo Paulo anasema, sasa Abrahamu amekuwa baba wa familia mpya ya Mungu ya agano, na familia hiyo inaenea ulimwenguni kote. Familia hiyo imeundwa na Wayahudi na watu wasio Wayahudi ambao wana imani na tumaini sawia katika yule aliyetimiza ahadi ya Mungu kwa Abrahamu, yani Yesu Masihi. Basi hebu tutulie na tutengeneze muhtasari wa mawazo makuu ya Paulo hapa katika sura ya kwanza hadi ya 4, kwa sababu mawazo hayo ndiyo msingi wa kuelewa sehemu iliyosalia ya waraka huu. Wanadamu wote wamefungwa kabisa katika dhambi na wanahitaji kuokolewa. Kuokolewa huko, hata hivyo, hakutatokea kupitia watu kujaribu kutii sheria za Torati. Badala yake, sifa ya Mungu ya kuwa mwenye haki imemfanya aokoe ulimwengu kupitia kifo na ufufuo wa Yesu, ili aweze kujenga kwa msingi wa imani familia hii ya Abrahamu yenye makabila mbalimbali kama watu wake binafsi wa Agano Jipya. Na basi Paulo ataonyesha jinsi familia hii mpya ni sehemu ya jambo kubwa zaidi ambalo linawaita kuishi maisha yao pamoja kwa njia mpya. Lakini msingi wa yote hayo utakuwa katika mawazo haya muhimu ambayo yameangaziwa katika sura ya kwanza hadi ya 4 ya waraka wa Paulo kwa Warumi.